Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zari, the Boss Lady, TIFFAH pamoja na NILLAN. Tunafahamu wako zao huko UGANDA. TIFFAH na NILLAN na Zari Boss Lady wapo UGANDA na siku ya leo, jana, juzi niweza kukuletea kuanzia safari yao ya kutokea South Africa mpaka walipofika UGANDA. Zari Boss Lady akatuonesha nyumba ambayo nyumba yake ambayo inamaliziwa mambo ya decoration kwa ndani, unaona bwana. So hapa bwana kuna video ambazo Zari Boss Lady bwana akaweza kuposti akiwa akionyesha NILLAN pamoja na TIFFAH wakiwa kwenye pikipiki, unaona bwana, wakiwa kwenye bodaboda, unaona bwana, sijui kwa Kiganda wanahitaji hizi bodaboda, lakini wapo kwenye pikipiki bodaboda na Zari Boss Lady hapa ameweza kusema ilikuwa ni ndoto ya NILLAN. Jamani, imagine yani mtu anakuwa na ndoto ya kupanda bodaboda wakati kwa wengine ndo maisha ya kawaida ya kila siku, unajua zile kwa maisha yale unajua kuna yale maisha ya juu sana kupanda bodaboda inakuwaga ni mara chache sana au inakuwaga haipo kabisa, kama NILLAN hivyo anasema ndio ilikuwa ndoto yake. Lakini pia kuna wale watu wenye maisha ya chini sana wanaishi vijijini ambako hata bodaboda kule hamna. Kwa hiyo unakuta pia ni ndoto ya mtoto kwamba siku moja naye apande bodaboda, apande pikipiki. Kwa hiyo lakini kwa maisha ya kawaida bodaboda ni kitu cha kila siku. Kwa hiyo NILLAN kama mtoto wa kitajiri, manake ndoto yake ilikuwa siku moja apande bodaboda. Ndoto yake ilikuwa siku moja apande pikipiki, aone, asikie kuna raha gani, kuna utamu gani akipanda bodaboda, unajua zile. So na kweli ndoto yake imeweza kutimizwa na Zari Boss Lady bwana ameweza kuwapandisha TIFFAH, NILLAN pamoja na mtoto mwingine hapa kwenye bodaboda, wakawa wanazungushwa, unaona bwana, maeneo ya pale nyumbani na vitu kama hivyo. Tuangalie jamani video.
Semaga mapenzi safari, napopita ndo jinsi najongea, ninapo nyumbani sijui kwako sema tembea, sikia habari nikakesha na ngojea, habari kitala moyo kwa muziki
Eno achievement okujja e Kampala n'olinnyako ku bbooda.
mapenzi ya kweli nikasimame kutunga nyuzi mwenzenu kwa wazazi na kujitia kitandani juzi, eti nataka mfukuza paka badala ya mbwa ni wivu kanifanya kagombana kuna marafiki ugomvi na mamangu akiniambia moyo kanambia nasibu sasa mapenzi basi nang'ang'ania najaribu kui semaga mapenzi safari napopita ndo jinsi najongea, ninapo nyumbani sijui kwako sema tembea, sikia habari nikakesha na ngojea, habari kitala moyo kwa muziki
Eh? Eno achievement okujja e Kampala n'olinnyako ku bbooda.
mapenzi ya kweli nikasimame kutunga nyuzi mwenzenu kwa wazazi na kujitia kitandani juzi, eti nataka mfukuza paka badala ya mbwa ni wivu kanifanya kagombana kuna marafiki ugomvi na mamangu akiniambia moyo kanambia nasibu sasa mapenzi basi nang'ang'ania najaribu kui semaga mapenzi safari napopita ndo jinsi najongea, ninapo nyumbani sijui kwako sema tembea, sikia habari nikakesha na ngojea, habari kitala
Eh?
Eno achievement okujja e Kampala n'olinnyako ku bbooda. Eh?
Tukasimame mwenzenu wazazi na kujitia kitandani juzi, eti nataka mfukuza paka badala ya mbwa. Oh my God. Wivu kanifanya kagombana kuna marafiki ugomvi na mamangu akiniambia moyo kanambia nasibu sasa mapenzi basi nang'ang'ania majaribu kui Wanasemaga mapenzi safari napopita ndo jinsi najongea yako nyumbani sijui kwako sema tembea sikia habari nikakesha na ngojea
Eno achievement okujja e Kampala n'olinnyako ku bbooda. Eh?
Tukasema mwenzenu wazazi na kujitia kitandani juzi, eti nataka mfukuza paka badala ya mbwa. Oh my God. Wivu kanifanya kagombana kuna marafiki ugomvi na mamangu akiniambia moyo kanambia nasibu sasa mapenzi basi nang'ang'ania majaribu kui Wanasemaga mapenzi safari napopita ndo jinsi najongea yako nyumbani sijui kwako sema tembea sikia habari nikakesha na ngojea
Eno achievement okujja e Kampala n'olinnyako ku bbooda. Eh?
Tukasema